Alaikum.
Asante sana Mohamed Ali. Sasa kabla sijaendelea, hichi kikao kiliandaliwa na mwenyekiti ambaye alikuwa ni Karisa Nzai, lakini yeye alituma wanajeshi wake wawili katika kukiandaa hichi kikao. Nataka kuwatambua tu manake wasionekane. Ndugu yetu pale Juma Kapsa ambaye anasimamia kiti cha Bamburi, wao ndio walikwenda katika kaya zote, yeye akishirikiana na ndugu yetu Azizi Mbuzi ambaye ni mwenyekiti wa wawakilishi wanaowania masala ya nini ile MCA ndani ya Mombasa County. Asanteni sana kwa kuandaa kikao cha kufana sana. Najua mlikwenda huko mashinani mkawaleta wazee wetu, na leo wameshirikiana na sisi na wametuombea. Kwa hivyo shukran. Asante sana. La mwisho kabla nimwalike William Samoei Ruto, mengi yamesemwa na Aisha, mengi yamesemwa na Mashetani, mengi yamesemwa na Muhammad Ali. Sisi muhimu ni kwamba wakati huu twauziwa sera kwamba Raila ni liberation hero, lakini watu wengi sana wanasahau miezi michache peke yake Raila alijaribu kuuza sio tu jamii ya Pwani, lakini kuuza Kenya nzima kwa kupitia mageuzi ya katiba ya BBI. Raila katika mageuzi ya BBI alikuwa anaregesha imla mbaya hata ile ya Kenyatta. Raila kupitia BBI ilikuwa anaturegeshea regime police, polisi ambayo haiwajibiki kwa namna yoyote kupitia National Police Council. Raila huyu huyu alikuwa anahujumu uhuru wa mahakama kwa kupitia lile ombudsman wa mahakama. Raila huyu huyu alikuwa anataka kuhakikisha ameleta ugavi wa rasilimali ambayo ingekuwa imegandamiza jamii ndogo katika mwaka huu na karne zinazokuja. Kama ingekuwa BBI ilipita, jamii ndogo wasingeweza tena kupendua ile ugavi wa rasilimali. Raila alikuwa analeta kitu kinaitwa majoritarian democracy, yani demokrasia ya wengi kugandamiza kidogo. Raila huyo huyo alikuwa anataka kuleta dictatorship ya ukabila. Alikuwa anataka kuunda viti vya executive, watu watakaokaa katika serikali. Akahakikisha kutakuwa na president, deputy president, prime minister na madeputy prime minister wawili, ili zile kabila tano kubwa katika Kenya zikalie kabila nyingine leo na kizazi kinachokuja. Raila is not the reformer. Mliambiwa Raila at the last years of his reforms betrayed the cause ya Wakenya. Raila ametusaliti. Huyu baba ni babu waliochoka, na sisi hatuna haja tena kama wapwani kukodisha ukombozi. We do not need Raila to fight our liberation. Hata Aisha Jumwa anaweza kupigania liberation yetu. Hata Muhammad Ali anaweza kupigania liberation yetu. Sisi bado ni vijana, na sisi sio wale watu mazuzu wanaosema watu tulikuwa tukiongojea nazi kuanguka. Wale waliofanyia mababu zetu na mababa zetu hataweza kutufanyia sisi na vizazi vyetu. Wakasema sisi tunaongojea nazi kuanguka, kumbe sio kuongojea nazi kuanguka. Wakaja kwa hiari yao wakatukua mashamba yetu mmoja baada mwingine. Sisi twawajua wezi wa nazi, mmoja wao ni Uhuru Kenyatta, na sisi tutawafuata mmoja mmoja waregeshe nazi zetu. Na sisi twajua kwa nini Uhuru Kenyatta anatafuta kikaragosi, a puppet. Uhuru Kenyatta, huyu Raila Odinga tulimpa kura zetu hapa Pwani ili atulinde sisi na maslahi yetu na vizazi vyetu. Raila amekosa haya, anatuomba kura ili alinde mabepari na watu walionyakua Pwani. Na sisi twamwambia, sisi we are not a satellite district ama province ya Nyanza. Sisi ni watu wa Pwani, na hii ni ngome ya watu wa Pwani, na tuna hiari zetu kama watu wa Pwani. Oh, hii ni ngome ya Raila. We will show you kwamba sisi ndio wenye Pwani, na kama vile Mohamed Ali alivyosema, wa Pwani ni kila mtu anayejumlishwa ndani ya Pwani, anaishi hapa na ako na maslahi yake na hanyang'anyi wenzake.
We must qualify. If you are not an oppressor, then you are part of us. Kama wewe ni mdhalimu, then you cannot be part of us. Kwa hivyo hatuna haja ya kukomboa, ya kukodisha ukombozi. Ukimwona Mishi Mboko, oh, Raila nileta devolution. Ukimwona Joho, baba huyu, we mwanaume wewe. Wacha we, safari ipi hata kuweka kigaragosi chake. Wacha kigaragosi cha Joho. Hata ingekuwa ni Joho mwenyewe asimama na mimi safari hii, ingekuwa nimembwaga asubuhi na mchana. Watu wamechoka. Wazee wangu, tulibakishwa na rasilimali moja, rasilimali ya bandari. Wakakosa haya mpaka rasilimali ya bandari wakaichukua. Uhuru akaichukua, Joho akaishindikiza, Raila akaisherekea. Kwa ajili Raila anataka bandari ifike Kisumu, waanzishe special economic zone Kisumu. Uhuru anataka bandari ifike Naivasha ili shamba lake linawiri. Na mimi nataka kuambia kitu, kiti cha pwani cha Mombasa na pwani vitakaliwa na watoto wenu. Sisi hatutafuti viti peke yake, sisi tunatafuta nguvu za kisiasa. Wazungu wasema power only respects power, nguvu za heshimu nguvu peke yake. Na sisi tuko katika ushirikiano na Ruto, not kama vile Uhuru alivyosema to grab power. Na sisi tumwambia Uhuru tutaichukua hii power. The only thing wewe you owe the Kenyan people ni wewe tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao kupanda wheelbarrow na kwenda zako Ishweri, upumzike uone vile tutakavyotawala Kenya. Kwa hayo mengi, sisi hatuna uoga, sisi hatuwezi kuuziwa uoga. Sisi tumekuja hapa kukomboa pwani, tumekuja hapa kukomboa Mombasa. Tunataka kuregesha rasilimali yetu, na rasilimali ya kubwa tutakayoregesha ni rasilimali ya bandari. Ukosefu hii bandari kugura ndio imeleta ukosefu wa ajira mkubwa ndani ya Mombasa. Watoto karibu wote sasa hawana ajira. Ndio tutaregesha katika executive order. Katika siku ya kwanza mimi, Aisha, Muhammad, Mwashetani, Juma na wengine tutakaa hapo State House mpaka Ruto andike executive order ambayo itakubali a liberal economy wa watu wanavyotaka kusafirisha vitu vyao ili pwani ianze kunawiri tena. Na sisi hatuna maslahi katika hiyo bandari, ni katika SGR. Tunajua nani wameiba SGR. Kwa hivyo la pili ndio hiyo bottom up, ndio itaregesha pia masala ya ajira kwa vijana. Nitaachia hapo. Leo naona viongozi wenu wamechemka, nafikiria ni yale mambo yenu wazee, mumetuchemsha sana. Nimeona tumechemka sana. Kuna vitu mumeweka, kuna vitu hapa navisikia, eh? Naweza Mohamed Ali asema nchemka, Aisha nchemka, Mashetani nchemka, Juma Kapsa, I mean Juma nchemka, Saraya nchemka. Je, Kimani Ichung'wah aweza kuchemka? Kimani Ichung'wah aweza kuchemka? Wacha mimi nimwite Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu constituency, ambaye si mbunge wa Kikuyu lakini Kikuyu constituency, naye achemke. Kuna vitu vyetu leo hapa.
Asante.